Na mnyama kuitanguliza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye hatua ya robo fainali.
Ndio
Leo wananchi na wao wamesema nchi ni ya wananchi.
niachie ndio
Jamhuri ya Muungano kwenye miaka miwili ya mama na yenyewe pia wanaingia robo fainali. Unasemaje Kigelegele?
niuachie kwanza uzi wa kimataifa kwanza uonekane vizuri.
Ah.
Bwana, yani mimi nikwambie hata kabla ya game kwanza nilisema kwamba game ya leo hatujaja kwa ajili ya kushindana na fulani, sijui kapata magoli mangapi, sijui 7, sijui 10, sijui nani.
Ehe.
Yale yote piga chini. Sijui nani nani, sijui kanuni, sijui nani, sijui Chama, sijui kafanya nini, piga chini. Sijui ni nani, sijui kafanya nini, sijui piga
Kamjani.
Piga chini yote.
chini. Show ilikuwa ni kujilipua kwa ajili ya faida yetu sisi.
Sawa sawa.
Tunataka kwenda robo finali kama tulivyonena na ikawa ndivyo. Tulisema kwamba tunataka tuende robo finali kwa ajili ya kuhakikisha tunachukua kombe hili.
Shukrani kwa GSM.
Tusipovaa medali za kombe la shirikisho tutabeba vyote kwa pamoja, kombe na medali.
Shukrani kwa GSM.
Mnavaa?
I'm telling you sure from my heart. Sauti hii unavyoiona, nimeenjoy, nimefurahi, nilikuwa na ruka ruka. Mvua yote ile imenyesha mwanzo, imenyesha mpaka mwisho.
Mwisho
Mimi nimo tu mpaka sasa hivi ukiangalia viatu
Viatu vina maji bwana.
Chepe chepe.
viko chapa chapa. Kwani tuseme
Koloa.
Kwa ajili ya Yanga Afrika.
uongo? Kwani tuseme uongo? Ukikamua hapa labda, kwani niseme uongo? Hiki nini hiki?
Maji hayo bwana.
Maji.
Of course I'm telling you from my heart. Why niseme uongo? Kwani mambo ya mipepo sitaki?
Hawezi.
Kwa hiyo lazima niseme ukweli.
Piga mluzi kidogo.
Kwa hiyo hapa sisi lengo letu na nia, haya mashindano, aka mashindano tuna usiriazi nayo, kuna kitu tunakihitaji. Hawa US Monastir, sijui US Monastir kule walikula hela zetu.
Wamekufa.
Afu kwa hiyo ukila vya mtu lazima ulipe.
Unarudi na shauri yako. Hela hizo hela hizo.
Ukila cha mtu lazima ulipe.
Hivi eh.
Kwa hiyo walikuja kulipa.
Leo amekuja kulipa.
Tukamwambia wewe tulia wewe.
Walikuwa na deni.
Walikuwa na deni. Walivyo meza pointi tatu zetu tukaja tukawatapisha. Wamezitapika. Mwarabu kila kile katapika la kwanza we anabustiwa we na Musonda katapika goli la kwanza.
Haelewi. Bana mechi kwa namna ambavyo ilivyokuwa inaenda performance.
Walimaliza kwa kutapika kaka.
Ah, bado
Kaalisha, huyo kaalisha.
Mayele naye kanahangaika. Lazima mtapike na lile lingine mlotufunga.
Huyo kaalisha.
Sukue la pili. Hapo sasa hatuna deni na nyinyi.
Watu
Piga kelele kwa Yanga.
Tunachokifanya sisi kama wananchi tulikuwa tunazingatia itifaki ya Mheshimiwa Rais.
Oyo, vibe kama lote.
Rais.
Miaka miwili katimiza, na sisi tumemzadia 2 goals, magoli
Izingatiwe. Asante.
Hatuna wasiwasi.
mawili. Ulikuwa unasema nini performance?
Mechi ilivyokuwa ina performance ya timu yenu inatafsiri nini hii kwenye kikosi chenu cha Yanga Afrika?
Pesa sana.
Kwanza mimi niseme kwamba kwa sababu tuna kikosi kizuri na kikosi chetu kwa kila mchezaji aliyesajiliwa katika nafasi yake, ukiangalia yani wamezingatia kila namba ina watu ambao katika mazingira gani anajua atachezaje, katika mazingira gani aanze nani. Ukiangalia huku nyuma leo Baka, Nondo, eti Mwamnyeto tena.
Jobu leo hayupo.
Baka, Nondo,
Halo, Yanga la
Bangala na huyu Juma Shabani.
Kushoto Lomalisa
You know what I'm saying? Jose Lomalisa, you know what I'm saying? Kwa hiyo huku nyuma ilikuwa ni Lomalisa, Mwamnyeto, Baka na huyo Juma Shabani.
Baka Juma Shabani.
Shosho mpango mzima walikuwa na kale kamtindo tu bwana wewe. Leo Mwamnyeto na Baka shughuli moyona walivyokuwa wanadhibiti, na ukiangalia mazingira tuliocheza, wasije kina fulani wakaanza kulalamika eti oh, sijui ni nini, wana
leo shughuli hamna.
Mbona fulani hayupo?
bahati Mwarabu sijui ni nini, angalia mvua gani?
Mbona fulani hayupo?
Kwani pale kulikuwa na Mwarabu peke yake na sisi si unaona kulikuwa kwa mfano upande wa kaskazini kule mpira kama sisi,
Lakini kama mnaanza kutishika hivi mvua hii.
Kwa lipi?
Wakati
Wakati tulisema ni
yani sisi hatuogo, yani katika mazingira ya aina yoyote, na sisi ndio wananchi AK wana Yanga tulisema kwamba ndio waasisi, iwe jua iwe mvua.
Ije mvua iwe jua. Tunashinda popote. Iwe mvua.
Na kweli iwe jua iwe mvua, ndio hii leo umeiona.
Umeona matokeo.
Ilikuwa leo hakuna namna, ni kwenda robo finali. Timu yangu imepambana vizuri, Aziz Ki nje, Jobu nje, mwisho wa siku wanakuja kuingia pale.
Ikiwezekana hata kombe tunapita nalo.
Ukitaka kujua utofauti wa Profesa Nabi na makocha wengine, angalia Waarabu kama hao, warefu kwa kimo, wazuri katika pichi. Anaingia, anatoka Fiston Mayele, anaingia mtoto Mzize. Lakini kwa akili ya wale wenzetu wala pembeni, unaweza ukamtoa Mayele au eti Aziz Ki mwanze nje.
Mayele.
Juzi kati hapo walisikia kaka
Wanalalamika.
Moto ndio
kocha alitishwa kama na ndio maana jana mlikuwa mnaona hii kwenye ile mechi baba watu hata ashughuliki kushangilia ile sijui walimwambia kausha.
haipo.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo yani unakuwa huna ile kwamba ile confidence, mimi ndio kocha mkubwa, inatakiwa nikiamua hili hapa ni hivi.
Unaamua.
Sasa unakuwa huna maamuzi.
Ewa Kigere, tuambie kule robo finali mnamtaka yupi?
Yoyote aje.
Sisi bwana, mimi niseme ya kwamba Kafu ndiye anayejua.
Yeah.
Yoyote aje.
Hiyo Kafu yeye ndo anajua. Atuletee nani, sisi tunajiripua tu.
Pua tu.
Kabisa.
Amlete sijui nani nani, ni kujiripua tu.
Aje Piramidi.
Pua tu.
Utajua mwenyewe piramidi sijui nani.
Piramidi nani?
Rivers wale
Maji.
Ni
watu wao.
Tunajipua tu.
kujiripua tu.
Tu.
Fumu.
Biashara, imani na vya kuuza uwe navyo. Tuna imani ya kufika mbali na wachezaji wa kufanya hayo tunao.
Umesema biashara?
Biashara, imani na vya kuuza uwe navyo.
Biashara, imani na vya kuuza uwe navyo.
Ah, usio kasema tu imani afu kumbe cha kuuza.
Huna.
Hauna.
Biashara, imani. Umekaa mwenzako kila siku analeta mzimu mpya.
Frame mafuvu yamekaa tu.
Mzimu mpya. Wewe umepanga tu pale masufuria matupu.
Mzee Mluzi, nimalizie kidogo hapo.
What is for? Biashara, imani na vya kuuza. Changa
Uwe navyo.
Nimalizie kidogo hapo.
cha kuweka tu vitu pale.
Maneno yangu kidogo.
Just Malisa, Kennedy Musonda, sijui kina nani tena.
Umo umo.
Kaka, umemwona Musonda?
Ehe!
Sio kwamba nafoka.
Moto.
Raha.
Unamsifia.
Kaka raha.
Moto.
Huyo Musonda huyo.
Huyo ni moto.
Walituambia te wamesajili nini mikimbio.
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 Watani vipi? Mko poa?
Ile mikimbio ile.
Kwani wengine wapo?
Mikimbio vipi? Mnaiona? Mikimbio inalipa eh?
Mimi namalizia kidogo.
Yule kipa sana anajifanya mrefu.
Ile mikimbio imelipa.
Kila kipigwa juu mbwa, si nini bwana, nikasema sasa enzi zangu mimi nacheza, nikasema yani hapa wanaweza, najua wachezaji wetu wameshajua.
Enzi zako yani kumpe enzi zako hapo.
Ukimpigia hapa kimo cha mbuzi.
Atoboi.
Aha.
Boy.
La mwisho hili hapa.
Yeba.
Wenzenu wameingia robo finali ya Ligi ya Mabingwa, nyie mmeingia robo finali ya kombe la shirikisho. Taswira yake kule tumtarajie yupi atakuja kuonyesha uzi? Yaani kama upinzani sasa unazidi kuongezeka kule. Walishinda nyie mkashinda, wanaingia robo na nyie mmeingia robo. Kuvuka sasa kwenda nusu finali.
Kwanza hapo mimi na ushauri. Simba, wana Simba. Hayo masuala yenu ya kuwa labda timu mnatuzomea sijui nini nini kwenye swala la mashindano ya kimataifa kama hivi. Hapa huwa tunashughulika kwa ajili ya nchi.
Sahihi.
Ah, okay.
Tunashughulika kwa ajili ya nchi, lakini haituzuii ile mambo yetu ile kuchachafiana.
Taifa. Chachafya.
Kuchachafiana kuendelee, lakini unapokuja kwenye userious kwamba tunapambana kwa ajili ya taifa letu.
Sahihi.
Hebu angalie ni sifa iliyoje kwenye mataifa wenzetu kwa waliko sasa hivi. Tanzania timu mbili zimeingia kwenye mashindano makubwa barani Afrika, robo fainali.
Ya robo kubwa sana
Kwa hiyo hii tumejenga heshima kubwa sana. Na sisi tunapokuwa tunawapa muhao kimuhemuhe, haimaanishi kwamba sisi eti sijui hatuwapendi, sasa tuwachukie nyinyi ili iweje?
kwa nchi yetu.
Kwa kipi haswa? Kipi mnachotuzidi sisi? Kipi?
Ujue hata mtu
Sisi hatuwachukii, ila huwa tunawamotivate.
Ah, okay.
Tunapowamotivate, you just use that is a kimuhemuhe tunachowapa nyinyi kufanya vizuri.
kinawafanya wafanye vizuri.
Unampiga saba ndio, basi piga saba kwa uwezo, sio pepe saba. Shida sio umepiga saba, umempiga saba nani? Anaweza kama mtu kampiga mtu mbili, lakini zile mbili
Bora ana
Zikawa za
zinakuwa zina faida kubwa,
uwezo.
heshima.
heshima kubwa sana, tofauti na saba.
Safi.
Haimaanishi na dharau goli mlizoshinda, mtu akijichanganya wewe butua tu. Ama nini?
Bwana Kigere, shukrani sana.
Mimi niseme shukrani, we are going at robo final, quarter final.
Unadhani
Ukitaka ndivyo, sisi tupo wote.
Hujataka ndivyo.
Nilitabiri toka mwanzo wa mashindano hayo nikasema hapa kila hatua wakienda nao sisi tunang'ang'ana tu, kamata hata shati tunaondoka wote.
sasa mtafanyaje?
Nini?
Mwandishi kidogo.
Wakitoka kule wanapoenda nyinyi mtataka kwenda.
Wakitoka waende huko. Pwete lea pwete, mimi nishakwambia hapa show mwanzo mwisho ni kwenda kujilipua. I love you Yanga, there is no one team can compare with Young Africans.